Fanya naye mambo ya SHA, nao waangalie how to rationalize the amount of premium unalipa, ili mwenye hana uwezo alipe pesa kidogo, yule mwenye hajiwezi hata kidogo, sababu tunao wale wakongwe, wengine mayatima, hana uwezo, no source of income, hao walipiwe na serikali ya Kenya, sababu sisi kama wabunge na wale wako mishahara tunatoa pesa mingi zaidi ya vile tulikuwa natoa. Kana tiguo? Ili tufanye mambo ambayo inatutoshanisha sisi wote. Hiyo mambo ya polisi na bodaboda, nakubaliana na Moses Kuria vile amesema, na Mheshimiwa Mundigi. Mundigi atwira wanyitwo akorwo nĩ license ũtarĩ, githĩ to gũkĩaria na mũthigari mwĩrane license nĩ ngũheo bursary nĩ MP wa gwitũ, njoe license we ũmũthĩ reke thiĩ na mbere na gũthũkũ. Nashukuru Moses Kuria sababu ameongea na County Commander Njeru, wale ambao ni petty offenders wa bodaboda ziachiliwe, watu wafanye kazi. Kama ni mambo ya accident pia hiyo SHA. And my brothers, I want to plead with you. Mimi nimeona 2 weeks ago kijana, na ni kijana mzee kidogo, alikuwa tukifanya hafla ya SHA registration akaregister, lakini hakulipa. Unfortunately, after about a week akapata accident akienda kazini na bodaboda. Kupata accident, akaenda hospitali, amevunjika mguu, bill imekuja 180,000 shillings, Kenyatta National Hospital, referred from Kikuyu Mission Hospital. But because it was an accident and he was registered, SHA ilimlipia hiyo bill yote ya 180,000 simply because he was registered. First register, because hatujui ugonjwa utakuja siku gani, accident.